Bwana Yesu asifiwe. Rafiki zangu wote, na natamani nikupe haka ka ushuhuda kidogo kwa kifupi. Miaka kama 12 hivi iliyopita nimekuwa nikikumbuka ushuhuda kila ninapopita ili eneo, na kwa sababu niko kwenye foleni saa hii nikasema nikushirikishe hii. Hapa niliko niko Tazara kwenye traffic light hizi za Tazara. Ngoja nigeuzie kamera uone. Unaona hapa eh? Hapa ni Tazara kwenye traffic light. Sasa miaka 12 iliyopita nilikuwa nasimama kwenye hizi taa hizo za barabarani nikiuza juice za Zamzam. Unajua juice hizi za Zamzam zilikuwa zinatengenezwa na Mpemba mmoja anakaa Temeke pale, mtaa Mkamba, nyumba namba 14. Nilikuwa naenda kuchukua, ananikopesha hizo juice shilingi 30 ya kujumulia, alafu huku nakuja kuuza shilingi 50, kwa hiyo napata faida ya shilingi 20 kwenye kila juice. Na nikiwa kwenye mataa hapo nimesimama na juisi zangu, huku umeshika tatu na huku mkono wa kulia pia umeshika tatu, na ziuza kwenye madaladala humo. Kwa nikiona magari yamejipanga kwenye foleni hivi nasema, Mungu, hao watu walikupa nini mpaka umeweza kuwawezesha, yani wanakuwa na gari yake, yani gari yake. Sasa leo nikiwa hapa kwenye gari yangu Land Cruiser V8 mwanawane furu unyunyu, nakaa alafu naangalia pale chini naona bado kuna madogo wako wanaendelea kuuzauza bidhaa kwenye mataa. Nakaa na mtafakari Mungu kwa namna ya tofauti sana. Unajua kuna wakati nikisema nimeokoka, kuna watu wengine hamuelewi Kiswahili sawa sawa, huyu jamaa anasema nini, labda amechanganyikiwa. Mungu alikonitoa ni mbali. Nikisimama saa hizi niseme sitamtumikia Mungu, nitakuwa mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo nikutie moyo ndugu yangu ambaye unapita kwenye mazingira magumu sasa hivi na watu wanakudharau, wanakucheka kutokana na kazi unayofanya, usikate tamaa. Mpango wa Mungu kwenye maisha yetu ni wa tofauti na vile watu wanavyotudhania. Anasema kwenye neno lake, mawazo anayotuwazia ni mawazo yaliyo mema. Na kama mawazo ya Mungu juu yako ni mawazo yaliyo mema, acha mawazo ya wanadamu hata yasiwe mema, hayawezi kubadilisha chochote katikati ya maisha yako. Jitie nira, jifunzeni kutoka kwangu, sema kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu. Lakini wengi sana mnafeli kwa sababu mnataka kushindana na dunia. Huwezi kushindana na dunia, huwezi kushindana na watu wanaoongea juu yako na ushinde. So unachopaswa kufanya ni nini? Jaribu kutafakari maisha yako. Mungu amekutoa wapi, wapi uliko hii leo. Afu kishaona hivyo unasema basi dunia na vitu vyake ni vinapita, wacha nimgeukie Mungu. By the way, nikutie moyo ya kwamba inawezekana ukimwangalia Masanja wa leo unahisi hajaokoka kwa sababu ya vitu viwili vitatu ambavyo wewe kwa akili yako unavidhania juu yake. Masanja ni mtu wa tofauti sana, na niwaambie tu kwenye msoto niliowahi kuupitia mimi, ni msoto mtakatifu. Kwa hiyo leo vineno vya watoto wadogo waga havinibabaishi. Ninachojua namtumikia Mungu wangu aliyenitoa kwenye mazingira magumu ya shida sana. Nikutie moyo ndugu yangu ambaye utaangalia hii video ya kwamba mazingira unayoyapitia leo yasiharibu future yako. Bado naendelea kukomaa, bado naendelea kung'ang'ana. Wakati napita kwenye mazingira hayo magumu, bado niliendelea kuwa mwaminifu sana kwenye vitu vya watu. Kumbuka nilikuwa nakopeshwa juice na kuja kuziuza, na jioni narudisha pesa ya walionikopeshea kama ya mtaji, na kafaida kale ka shilingi 20 kutoka kwenye kila juice kaka kanawezesha kupush maisha yangu. Uaminifu huo ukapelekea niendelee kuaminiwa, kupendwa na kukubalika na watu mbalimbali mpaka leo nimefika kwenye nafasi hii. Nikutie moyo, yamkini mtu akikuachia 100,000 unatamani uibe 50,000, lakini kuwa mwaminifu kwenye hivyo vitu vidogo, kwa sababu viko vitu vikubwa sana Mungu anakwenda kuviachilia juu yako ukiamua. Na ukiamua kufulia unafulia tu, unaelewa? Na ukiona kama hivi tunavyosema ni ujinga, acha, puuza. Ukiona wokovu kwako ni kupoteza muda, unasema nyinyi feki, walokole feki, waongo, baki hivyo. Kwani kwenye maisha yako hujawahi kuwaona watu wanaokoka uzeeni, wako hoi, wameshapinda mgongo, wanaokoka? Hujawahi kuwaona? Kwani hawakuwekwa ujanani? Hawakuwahi kusikia injili ujanani? Walisikia, lakini wakasema kama ambavyo wewe unasema wewe. Lakini maisha yalivyoenda sana, Wakafika mbele wakaamini, kumbe kweli kuna wokovu, wakaamua kuokoka. Well and good. Ukiokoka ukiwa mzee, Mungu anabarikiwa nayo tu. Lakini swali la kujiuliza ni je, Mungu akiachilia baraka juu yako wakati una miaka 60 70 huko, unaweza kukimbizana nazo mwanawane? Mungu anaenda kuachilia baraka una miaka 70, acha ma connection ya biashara za kimataifa, unaweza kukimbizana mwanawane, kukaa masaa 13 kwenda Marekani. Ufike tu ushuke kwenye ndege, uingie kwenye huduma, uingie kwenye kazi, uingie kwenye biashara na kadhalika, au utoke hapo uende tena Canada, utoke Canada urudi Kenya, urudi Uganda, Rwanda, Burundi, Congo. Unaweza ukiwa na miaka 70 80. Kwa hiyo ni vema sana ukiamua kumpa Yesu maisha yako wakati bado kijana, ili akikubariki wakati kijana mwanawane, unakuwa tu unakula mitaa, alafu ukifika huduma kama kawaida na maisha yanaendelea. Nimejisikia nikutie moyo baada ya kufika hapa Tazara, kwa sababu niliwahi kupita kwenye msoto mnono sana pande hizi, lakini leo napita hapa mwanawane nikiwa nimekula mkanda mwanawane kwenye chombo, unatembea huko umekaa. God is really good. Nimekutia moyo kwa ajili ya hilo mwanawane, ya kwamba hata wewe kwako Mungu anaweza kufanya kama alifanya kwa Masanja aliyetoka kijijini, choka mbaya, hana pa kukaa town, takuwa kwako bwana. Una wazazi, kuna wengine mna vigezo msaka, nimezaliwa Ocean Road, so what? Unaweza ukazaliwa Ocean Road alafu kaenda kukata majani kwa aliyezaliwa Ubaruku. Inawezekana tu. Maisha ni kujipanga, maisha ni kuamua uishi kwa hofu ya Mungu bila kujali dini wala dhehebu, uwe Muislamu uwe Mkristu, ukiamini katika Mungu, Mungu anaenda kufanya mambo makubwa juu yako. Mungu awabariki sana kwa ushuhuda huu wa dakika kama 6 7. Nipopita hapa na niwaonyeshe pia kaeneo kingine. Unaona pembeni ya hili jengo la Bakhresa. Zamani hizo wakati mimi naingia mjini walikuwa hawa wauza mitumba kama hawa ambao wameanza tena kurudi kwa sababu hawakuwepo hapa katikati. Palikuwa na vibanda vya hivi miaka kama 12 nyuma huko. Sasa vibanda kama hivi wakati nimetoka mjini ndio ilikuwa nyumba yangu. Kwa hiyo nilikuwa nalala chini ya hayo mabanda humo chini, kwa sababu akimaliza kuuza hawa jamaa walikuwa wanachukua hayo ma sulfate walioyatolea mitumba wanaweka chini ya hayo mabanda. Kwa hiyo mzee nikawa wao wakishaondoka kabla hawajaja kufungua asubuhi usiku, mzee naingia zangu najinyosha humo, siku inaenda. Leo nawapita washikaji kama vile wanaendelea kuuza mitumba, alafu mwanaona nimefunga mkanda, maisha yanaendelea. God is very good. Sema nikutie moyo na ili mwanawane, Mungu akubariki sana. Tutaona tena wakati mwingine nikipita kwenye kasehemu ambapo kana ushuhuda mwingine, ushuhuda wangu uko pale mbele, sitastili pale, ukivuka tu yale mataa ya Tabata kwa mbele kwenye kile kiwanda cha Nondo pale mwanawane, lile fence wakati linajengwa nimehusika mle sana sana sana, kuanzia kwenye lile zege la chini. Lakini leo Mungu ananipitisha barabarani kiulaini, mwanawane, gari iko full tank ina huu.